Ili uwe wa kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Habari yako mdau wangu, hope uko poa, nami pia niko poa kinoma noma yani, na sina budi kukushukuru kwa kuzidi kuonyesha support yako kwetu, lakini pia nikukaribisha tena kwenye chaneli yako hii pendwa ya Hot Chamber inayokuletea hot news kila siku kwa masaa tofauti tofauti. Mimi hapa ni Mary Joseph na leo nimekuja na story fulani hivi ya kuhusiana na mtoto wa master fulani hivi wa Bongo Movie. Baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu, nao ameibuka kwa kasi ya ajabu, yani kishindo cha ajabu. Hapa namzungumzia Jaden ambaye ni mtoto wa star wa Bongo Movie Vincent Kigosi, na watu wengi wanamfahamu kwa jina la Ray pamoja na Chuchu Hans ambaye ni mzazi mwenzie. Hope wengi wameshazoea kusikia habari kuhusu wakina Zari, Hamisa, Diamond, Tanasha na wengine wengi, lakini sasa leo nimekuletea kitu cha tofauti kidogo. Sasa bana, ukitaka kufahamu kwamba huyo Jaden ameibuka na jipya gani kwa sasa na kwa kishindo kipi, basi kaa nami mwanzo mwisho na utege sikio lako kwa makini kabisa ili upate undani wa habari hii. Hope we all know kwamba Vincent Kigosi ni mwigizaji na muongozaji na mtayarishaji mkubwa wa filamu kutoka nchini Tanzania na makao yake makuu yako hapa hapa Dar es Salaam. Sawa? So Kigosi anafahamika zaidi kwa jina la Ray na alianza kazi ya uigizaji mnamo mwaka 2000 yani kwenye vipindi vya television na soap opera. Alafu baadaye akaanza kucheza katika filamu. Na ana kampuni yake mwenyewe inayofahamika kwa RJ Company, na inasemekana kwamba hii kampuni anashirikiana na Johari Chagula. Na vile vile Ray alikuwa ni rafiki mkubwa wa marehemu Steven Kanumba na mpaka sasa na movie nyingi ambazo amefanya ikiwemo movie ya Sikitiko Langu, Johari, Dangerous Desire, Peace of Mind, Oprah, Woman of Principle, Unpredictable, Surprise, Family Disaster na nyingine nyingi nzuri, na ameshawahi kutunukiwa tuzo nyingi pia. Sasa bana, kama ulikuwa haufahamu, Ray kwa sasa ana mtoto wa kiume ambaye amezaa na Chuchu Hans, na tayari na habari hiyo yani, I mean, na taarifa hiyo ilivyotufikia, kusema kweli wengi wao hawakuamini kwa hakuna mtu ambaye alikuwa anafahamu kama Ray anatoka na Chuchu Hans, yaani kama Ray ana uhusiano wa kimapenzi na msanii mwenzie, yani mwigizaji mwenzie ya Bongo Movie huyu Chuchu Hans. Na Chuchu Hans pia ni mwigizaji wa Bongo Movie na anafanya vizuri pia. Basi bana, wawili hao mnamo Januari 21 mwaka ule 2017 walifanikiwa kupata mtoto wa kiume anayefahamika kwa jina la Jaden the Greatest. Lakini hawakuonyesha sura yake, yani sura ya mtoto mpaka alipotimiza umri wa mwaka mmoja. Ndio wazazi wake wakaamua kuonyesha sura ya mtoto. Hata hivyo, baada ya kuonyesha sura ya mtoto huyo, wasanii wengi walivutiwa na muonekano wake, na sio mastaa tu, hata watu wengine pia, hadi kapelekea wengine waanze kumposti kwenye peji zao na kutoa sifa nyingi kwake. Ila bana, ukizaa na mtu mzuri basi tegemea kupata mtoto mzuri zaidi. Na ndio maana utakuta wengi wao wanasema yani mimi mweusi alafu nipate mwanaume mweusi, hata huyu mtoto atakuwa na rangi gani sasa? Au mimi mbaya alafu nipate mwanaume mbaya, huyu mtoto atakuwaje sasa? Kwa maana ya kwamba huwa wanataka wa balance, yani kama wewe yeye ni mweusi basi mwenza wake awe mweupe. Wanasahau kama mapenzi ni popote, unaweza ku fall in love kwa mtu yoyote, yani unaweza kumpenda hata mtu mbaya, wengine tu atamnanga, lakini kwako wewe utamuona ni mzuri sana, yani utamuona ni mzuri, umeona? So tukumbuke kuwa uzuri sio wa sura tu au muonekano wa nje tu, bali uzuri ni tabia. Yani muonekano wa nje sio mata kabisa, ila uzuri ni ule wa ndani, sawa? Ila mimi sijasema kama Ray alimfuata Chuchu Hans ili kubalance rangi, kwa sababu muonekano wa Chuchu Hans kidogo yani ni mweupe alafu ala kasura, unajua hata Ray naye ni handsome, lakini rangi kidogo ndio. Nakumbuka kipindi kile kulikuwa na skendo ile baada ya kuona Ray ameanza kuwa mweupe mweupe, kuna skendo ikasikika bana, Ray vipi, watu wakauliza vipi, akasema anakunywa sana maji, wakati watu walikuwa wanajua kwamba Ray sio mweupe kiasi kile, ila akafunguka na kusema kwamba siri ya mafanikio yake ni rangi, yani upole ni rangi bana. Kuna mambo mengine so mimi sijawasema hawa, ila nimezungumzia tu kwa wengine. Ni wengine, ni wengi sana wanasema kwamba tunahitaji mtu aina hii, nahitaji mtu aina hii, yani wengine wengi sana wana tabia hizo. So nimesema tu kwamba wengine huwa wana tabia kama hizo hapo hizo. Sasa bana, muonekano wa Jaden ndo umeelekea pia hadi mtoto huyo kupewa uambasada wa Robi One Fashion Kids. Yani kapewa ubalozi, yani mtoto mdogo tayari kashapewa ubalozi. Yani Jaden kwa sasa ni balozi wa ambassador, I mean ni balozi wa Robi One Fashion Kids. Robi One Fashion duka kubwa sana la nguo na viatu hapa jijini Dar es Salaam, nguo za watoto, watu wazima, viatu nini, vitu vya kila aina aina yani. Unajua, yani lina kila aina ya fashion unayoitaka na mipalo yote ya Jaden basi inatokeaga pale Robi One Fashion. Sasa bana, baada ya kimya cha muda mrefu cha mtoto huyu kwa zilizoeleka kila mara kumuona kwenye peji za wazazi wake na peji yake pia, yani mtoto huyu naye ana Instagram page yake. Baada ya ukimya huo nao ameibuka tena kwa kishindo. Baba yake Ray au Vincent Kigosi amemposti na kuandika maneno haya hapa, ngoja nikusomee. Miss you my son, akamtagi pale Jaden the Greatest, napambana kwa ajili yako, uishi vizuri, uvae vizuri na upate elimu bora. Hakuna kama wewe kwenye maisha yangu. Jaden the Greatest akamalizia hivyo yani. Na Ray akaposti nyingine na kuandika, dogo unatisha sana. Haya mapozi naona unafata nyayo za mshua wako. Punguza hiyo spidi kijana wangu. Akamtagi pale Jaden the Greatest akamalizia na kusema asante Robi One Fashion Kids kwa kumpendezesha balozi wenu. Akamtagi pia pale na mzazi mwenzake mchumba wake huyo Chuchu Hans. Akamaliza hivyo yani Ray. Ila inapendeza sana yani umpate baba anayejali mtoto kama hivi. Ikumbuke kuwa Ray hajafunga ndoa na Chuchu Hans, ni wachumba tu na wanaishi pamoja, lakini Chuchu alivyopata mimba wala Ray hakuikataa kama wanaume wengine wanavyofanyaga, na wala hakumwacha aende kwamba atakuwa anamtumia hela za matumizi huko huko. Kabaki na Chuchu akalea mimba pamoja na kumlea mtoto kwa pamoja hadi sasa hivi ninavyozungumza. Mtoto ni baraka jamani, msikatae watoto wenu, msikimbilie majukumu yenu. Utakuta wengine eti wanakataa mimba, lakini mtoto akizaliwa wanamtaka. Hata mimi sikupi walai, na sitokuelewa, yani labda baadaye sana, kozi machungu yake ni makubwa mno. So habari ndo hiyo bana. So ndo hivyo bana, Jaden kaibuka tena sasa hivi, yani kaibuka tena, kaja kikoshindo zaidi kwa kuipigia promo kampuni yake hiyo ya Robi One Fashion for Kids, I mean yeye kama balozi, huku baba yake akionyesha bado kumjali na kufight kwa ajili yake ili aendelee kupata malezi bora na sio bora malezi. Na ndo hivyo tayari kashapata shavu bado akiwa mdogo kiasi hiki jamani. Da, raha sana. Tusitupe watoto, watoto ni baraka jamani. Sasa ingekuwa I mean Ray amemkataa huyu mtoto, sasa hivi amekuwa balozi, unadhani angetaka kumfuata na Chuchu Hans, angemuelewa kweli kwamba da, kumbe mwanangu kawa balozi afu nilikataa ile damu, kasema sio yangu. Unajua kuna mambo mengine huwa yanatokea tokea, yani kama Jaden tayari kashafanyika kuwa baraka yani. Unajua kwa watoto ni baraka, anaweza akawa star, anaweza akawa balozi, anaweza akawa rais, anaweza akawa yani, kila mtoto huwa ana kipawa chake hapa duniani. Mtu haji duniani kwa bure bure tu. Sasa watoto huwa na mambo mengi sana jamani, tusikatae mimba. Nashauri yani ukiona umempa mwenzio mimba basi kubali, sababu kama isiwe yako kweli. Umeona? Iwe hivyo yani. Mimi ni Mary Joseph kama nilivyojitambulisha hapo awali, mimi nitadondosha hapo comment yako kuhusiana na hii habari na like yako pia. Nikutakia wakati mwema, lakini vile vile usisahau kusubscribe channel yako hii ya HM.